Kisa cha kushangaza kimeripotiwa katika mpaka wa Namanga kati ya Kenya na Tanzania baada ya maafisa wa usalama kunasa nyoka aina ya chatu aliye hai ndani ya basi la abiria. Tayari dereva na utingo wa basi hilo wamekamatwa kwa upelelezi zaidi. Ochieng Cynthia na taarifa zaidi.
Katika mpaka wa Namanga, wakazi wanaonekana kufurika sehemu hiyo kutazama joka kubwa aina ya chatu aliyepatikana ndani ya sanduku katika basi la abiria, huku ikisemekana kuwa joka hilo lilisafirishwa kutoka Dar es Salaam kuja Nairobi. Kwa mujibu wa maafisa wa forodha waliokuwa wakifanya ukaguzi wa kawaida, katika pilkapilka zao za ukaguzi waligutuka kupata sanduku la mbao lililokuwa limeandikwa vipuri vya gari.
During search, they intercepted
Kwa kufungua walichokipata,
a wooden box, snake, a live snake inside. And upon that search, it was established that it was traveling from Dar es Salaam to Kenya.
Pindi tu wataalamu wa kushughulikia wanyamapori waliitwa kukagua na kuthibitisha kilichopo ndani ya kijisanduku hilo.
Members of the Joint Operations Committee intercepted a consignment of a box that had been consigned from Tanzania to Kenya.
Hali kadhalika dereva na utingo wa gari hilo wamekamatwa kwa upelelezi zaidi, huku maafisa wa usalama pamoja na maafisa wa idara ya wanyamapori wakitoa onyo dhidi ya watu wanaojihusisha na biashara haramu.
And the owner of the consignment has not yet been established, but we have the contacts. The bus and driver and the conductor have been arrested. They have been held in custody at Namanga Police Station.
Kwa wakazi, tukio hili lilizua taharuki, huku wakistajabia kilichotokea.
Leo tumeshuhudia kitu ambayo hatujaiona kwa maisha yetu. Badala basi ibebe watu, imebeba nyoka. Sasa ni kweli watu wanasemaga mwisho ya dunia inakuja, kwa sababu kama basi ambayo inafaa kubeba watu inabeba nyoka, si hiyo ni kuonyesha ya kwamba hizo ni maajabu.
Tukio hilo sio ya kwanza, kwani hapo awali basi lingine lilikuwa limenaswa kwa kusafirisha bangi kutoka Tanzania. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.